Bado. Oya, guest, unaweza nisikia sahi? Naongea. Hapo unanisikia?
Nakusikia eh.
Ah, ananisikia sahi. Sahi unanisikia? Songa karibu na mic yako.
Eti?
Songa karibu na mic, sikusikii vizuri kwa baga unaongea ukiwa mbali.
Dog, dog. Aya, nimesonga.
Ah. Ah.
Alafu
Eh. Hebu ongea tusikie kama sauti yako inasikika hapa.
Niseme nini sasa?
Sikika.
Hebu harakisha, niko na mimi.
Oh, ni hii sasa niingia. Sawa, sasa itabidi tumeanza show upya.
Aya, na uharakishe basi.
So our guest today, Daylight, are going to talk about love, relationship and breakup. What's your thought about love? And tuanze na love before tuingie kwa relationship and breakup. What's your thought about love?
Ni bullshit.
How is that?
Sijui, ni bullshit.
Yeah, so we expound tusikie.
Ati?
Expound na hiyo bullshit ya love tusikie.
Utageuzwa mama ya mtu. Utadhulumiwa mentally, psychologically, emotionally. Na you will never gain anything out of it. Utaachwa wewe peke yako mwisho wa siku. Kila mtu ataenda barabara yake.
Don't you feel maybe you love the wrong person?
Eh?
Kwa nini experience ya mtu mmoja inakufanya una make judgment kwamba love is bullshit? Don't you feel kwamba maybe siku moja utapata true love and someone who love you properly?
Mwenye alinipenda before ashaniharibu for au wenye itakuja in future. Juu saa mimi najipeana aje tena kwa mtu? How?
Love is love. Love is love.
Love is not Hakuna love ni love.
Unajua kwamba love haihitaji kuwa na conditions. When you find love, make it home. If you can't trust, kama huwezi nisikiza, si usikize. Jay-Z said that.
Sauti yako imeanza kupotea tena.
Ah, nasema aje?
Ah.
Kama if you found love, kwa nini usimake peace hata hapo useme kwamba I found love and this is home now? Kwa nini uko na idea kwamba huyo mtu mwenye amekudestroy hivyo experience yako utapewa watu wengine wenye watakuja who you never love them properly?
Acha tu nikwambie ukweli. At this point hata sijui. The only thing najua ni siwezi tolerate mwanaume tena. Hiyo ndio kitu moja najua. Niko one fact for free. Zaidi nikiona mwanaume nasikia kutapika.
How was the damage? Relationship, tuingie kwa relationship.
Hakuna nini, hakuna damage. Ni chuki tu. Chuki ndio imekuwa mingi. For this male gender.
Mulidate for long? Mulidate for long?
1 year.
One year. One is a long time kusema kwamba unamchukia sahi.
Si unadhania chuki inakujanga like that, inakuja tu poof, unachukia mtu.
So relationship unasema kwamba ulikuwa na so much ups and down.
Si mostly ni down.
Hiyo relationship haikukugrow, haikukufanya ukue ikuraise up.
Kwanza nilikonda sana nikatoka sijui ni 65 kg, sahii niko sijui 53 ama ni 50 ngapi, from 65 to 53. Ukitaka kukonda hadi usifanye exercise sana, tafuta mjinga upendane naye.
Oh.
Ati?
Manze, experience uko nayo it's so worse. So let's talk about breakup.
Ati nini?
Ulifika aje situation yenye ukasema kwamba manze it's over? Hii kitu mimi nimeenda, I'm gone.
Unaona mtu mwenye unapenda unamwambia eti nitumie hadi hata si pesa mingi. Watu wanaomba 3K huku nje, wanaomba 2K. Mi naomba 3 so naambiwa enda ukatafute mtu atakupea. Na unauliza siku ya Valentines, watu washaulizwa will you be my Valentines? Mimi umenipangia nini? Juu anniversary yetu ilikuwa jana ama ilikuwa jana na hakuna kitu tulifanya. So Valentines tutafanya nini? Nikaambiwa enda ukatafute mtu mwenye atakufanyia. So mimi nikaamua, bwana, kila siku nini, kila siku kama hivi ndivyo tunapelekana. Wacha niende tu na maisha yangu. Juu I was fine in the past. Mbona sasa ning'ang'ane? Nang'ang'ania nini?
So relationship yako iliisha na kwamba your boyfriend money na ukimuuliza plans za Valentine.
Haiko hiyo peke yake, there's a lot of contributing factors.
Hiyo ndio tunataka kusikia.
Hizo contributing factors, for example, huu nigga alikuwa anatumia nudes na msichana anaitwa, hata niseme jina yake ama nisiseme.
Hey, that guy was worse.
Anatumia nudes. That guy was worse na usinikasirishe, usinikasirishe. Alikuwa anatumia nudes. Alafu anaitisha watoto kwa wasichana wengine, akona whole list ya bitches na hoes wenye anaenda na wao around. This nigga was puny bwana, very puny. This was a puny motherfucker. Unaona ile kife anasemanga puny motherfuckers. Huyo alikuwa puny bwana. This is a puny motherfucker.
Hey, hebu tutapunguza some censoring words tusiharibiwe channel.
Ati
Unaona kama uko that it was ilikuwa so painful.
Ilikuwa painful.
Kwa nini huyo mtu aliamua kuwa na text watu anawaambia kwamba anataka mtoto from them na anaomba news from other girls? Wewe huoni kwamba maybe kuna kitu huku unafanya right?
Nini hiyo sikufanya right? Hebu niambie nini sikufanya right.
Like unaweza ona maybe kuna kitu huku unamfanyia akaona maybe aenda cheat.
Ulize, hebu nikuulize swali.
Ama
Kama ni pesa alikuwa ananiomba, hadi kama sina, nilikuwa naenda kutafuta place nitatafuta. Hadi nikope watu nimsaidie. Kama ni kumpikia alikuwa anampikia. Sometimes hadi nilikuwa nafua nguo. And then nammassage hadi usiku akiwa ametoka huko usiku kulewa. Namfungulia mlango at 4 a.m. akiwa ametoka kulewa. Bro, nini sikufanya?
Why will you give your all for real for that shit?
Bwana, bwana, this is a puny motherfucker. Kwanza hadi hata si, he's not a man, he's a boy bwana. This is a child. A man child.
Na ukisema kwamba you dated for a full year, wewe ulianza kuona hizo red flag saa ngapi ndio? For a whole year is a long time mtu venye una describe huyo mtu. Kudate na mtu kama huyo for a whole year alafu unakuja kunotice hizo red flag saa hii. Wewe hukunotice hizo vitu mapema?
Sahi sikunotice sahi. Bwana, you think love is ni kitu rahisi? Ndio maana nakwambia sikuanza kumchukia saa hii. Sasa niliamka asubuhi nikasema namchukia. Ni kitu tu alianza tu pole pole hivyo hivyo. Nikaanza tu kumuona tu sisikii kitu. Unadhani ni jokes?
A year is a long time kusema hivyo.
Hey.
Mimi nikinotice nani red flag za msichana, the first few days unajua kwamba huyu she's not the right girl. Lakini sasa for a full year, one year is a long time. Kama mbona hukunotice for a full year?
Sasa wewe shida yako ni?
Hausikii. Wewe unataka tu kusema vitu zenye wewe unafikiria, hausikii kitu yenye mimi nakwambia.
Okay, niambie.
Mimi
Nisi lose.
nakwambia hiyo kumchukia haikuanza eti niliamka asubuhi and then nikaamua nimchukie. No. This guy alikuwa anasema kila alikuwa ananikosea. Ananiambia sijui pole, I'll change for you, I'll be better for us, sijui oh, this is the last time I'm doing this. Bwana alikuwa ana change, yeah, alikuwa ana change. Hapo siwezi kataa. Akisema ana change, alikuwa ana change. Nayo ile change alikuwa ana change, alikuwa anatoka from better to worse. Anatoka from ile position ulikuwa unasema at least enye like alikuwa anatoka tu wewe tu change yake ilikuwa tu haikuwa positive, ilikuwa inakuwa negative. Plus hadi wewe niulize, ni relationship gani unaingianga for a whole year? No dates, hakuna hata gift hadi moja ushainunuliwa. Wewe uko hapo tu for decoration. Kazi yako tu ni kufanya kazi kama mfanyikazi, kama punda. Kazi yako tu ni kusaidia tu mwanaume mwenye hajielewi.
Huyo mtu alifanya makosa sana. So lakini wewe unaona kwamba wewe you are good position. Wewe hukuwa na issues kwa hiyo relationship.
Mimi nilikuwa na issues gani?
Maybe kama ulikuwa hukuwa the best girlfriend wake ama kuna kitu huku unafanya right. Don't you think hivyo?
Fanya kama sikuwa nafanya right. Kama kuna kitu sikufanya right, kwani hakuwa na mdomo aseme hapa hukufanya right? Kwani mdomo wake ilikuwa na shida gani?
Yeah. Na huyo mtu ulikuwa na date alikuwa drunkard, alikuwa ni mtu alikuwa anatumia madawa.
Alikuwa drunkard kwanza. Alikuwa drunkard. Ana abuse anything yenye abusable.
Ah, mkadate na mtu mwenye ana abuse drugs hivyo for full year. Wasichana mko na moyo. Now, don't you think kwamba maybe hizo drugs zenye alikuwa anatumia ndo zilikuwa zinamfanya ana misbehave ama anaingia anafanya vituko zenye huku anataka kufanya?
Hakuna kitu. Sasa basi kama ni drugs zilikuwa zinamfanya hivyo, I'm glad niliondokea hapo. Aendelee ku abuse drugs zake in peace.
Lakini kuna watu wenye wana date people alafu wakiona huyo ameingia into drugs wanamsupport mpaka anaacha. Wewe mbona hukujaribu kusupport your boyfriend awachane hizo drugs?
Kwani mimi ni rehab?
That was insane.
Rehab. Eti?
Hiyo ilikuwa insane.
Eti nini?
Wewe uko therapist wake.
Mimi kwani mimi nilikuwa therapist? Kwani nilikuwa kwa relationship kwa therapist? Kwani mimi sina shida zangu zinahitaji therapy?
Oh. So hiyo ndio experience umekuwa nayo. So what's your plan? Una plan kufanya nini? Since venye umeanza hii conversation ulisema kwamba fuck relationships, sijui nini, we mara oh love ni scam and stuff.
Eti?
So uko na plan gani?
Hmm?
Uko na plan gani sasa kufanya?
Kwani kwa plan gani?
Wakati tulianza conversation ulisema
Si endelea maisha yangu venye nataka iendelee. Kwa sasa niko na found time, new found time. Sema nilikuwa busy nikipikia mwanaume, sasa nasoma novels. Eh? Sasa naenda nje sahi, I'm going outside, I'm meeting new people, I'm learning new stuff. Stuff yenye sikuwa na learn nikiwa kwa relationship because my motherfucker alikuwa insecure.
alikuwa anakukataza usimeet new people.
Alikuwa insecure sana. This motherfucker was very insecure. Kila mahali nilikuwa naenda, uko na nani? Una cheat, si ndo? Lazima ukuwe una cheat, si hauko nje bure una cheat. Bwana mimi nikuwe housewife, walikuwa wanataka nikuwe housewife ama nini? Kwani mimi sikuwa na maisha yangu outside your relationship?
Na unajua wale watu wenye wanakuambia kwamba you are cheating, wako insecure, those guys ndio wana cheat the most.
Sasa si congratulations kwake alicheat basi. Next time akicheat maybe hata Mungu atamgift. Eh? Atamgift. God will gift him. May God who lives in heaven see him and gift.
Nampe kitu yenye hata wai heal kutoka from, hata wai heal, ikuwe disease ama hata ikuwe trauma.
Ukisema hivyo basi wewe bado huja move on. Si unajua kwamba unafaa move on uache kufikiria vitu mbaya zenye ex wako anafaa afanyiwe.
Ukweli hata nikimove on na haji bora tu mimi sikupendi, nitakuwa nakuombea mabaya na sifichi.
Kwa nini na so like unafaa muombee unaweza penda uone your ex amekuwa miserable.
Eti
Unaweza penda kuona in future ex wako amekuwa miserable.
akiwa
Amekuwa miserable.
kwani nitamuonea wapi? Yaani alikwambia nitamuona? Hadi akishuka sahi na shida yoyote. Mi kwani nitajulia wapi? Kwani tunaongea? Kwani nitajulia maisha yangu mi mwenyewe nitakuwa najaribu kunini kusecure future yangu.
Eh.
Bwana sasa watu wanatafuta pesa si mapenzi. Weka hapo ukiniuliza mambo ya mapenzi.
Yeah, mimi hufanyanga hizi interview nikihost watu nauliza about their love stuff and relationship and breakup, lakini si hivyo. Hadi mimi unajua I always found love. Hadi mimi nilipata love sometime.
Hata
Yeah. Lakini mimi si nani cheating ilifanya tukachana.
Eti?
Hadi mimi I once found love. Lakini relationship ikakuwa so toxic.
Mhm.
A lot of fights. Tukaona badala mtu aje ajirushe kutoka fourth floor, acha iishi. Lakini mimi huombea my ex wangu success.
Sasa si uende uongee na hao basi.
Ukiona most of the time like mimi nakuanga nikiona those people wamefind love, maybe wameoana, nawaambia manze congratulations, my academy is working, is producing wives.
Mm.
Yeah. So wait, do this.
Endeleza academy.
Ebu simamisha ngoma inaimba background, itaniharibia copyright.
Nini na academy yako?
Yeah, copyright ya nani? So alafu na before nisahau kuuliza, wewe ni student?
Eti?
So are you a student?
Eh,
Oh, unasomea wapi?
si shule.
Ndio nimeuliza unasomea wapi?
Ah, unaweza kulipia fee hapa.
Maybe kuna one of our viewers anaweza kuwa anaona hii live aseme, ah, ule msichana venye ametesa, let me go and fix her.
Eti?
Kuna mtu anaweza kuwa anaona hii live alafu aseme, let me go and fix that girl.
Nasomea MKU, kama kuna mtu anataka kunilipia fee atume ani nini anitafute anilipie fee, nimewambia nasomea MKU. Sahii kama unilipii fee usiniulize nasomea wapi. Hakuna kitu unanisaidia. Si tunataka kuniandikia exam.
Na before tutoke kwa hiyo story ya relationship, so unasema kwamba sahii wewe hadi ukipata true love hauta jump on that shit?
Eti?
Hadi sahii mtu akikuja na pure intentions hauta jump on that stuff?
Mi sina interest.
We need love, bro. We need love and hate.
Eti nini?
Tunahitaji love. Everybody deserves to be loved and to love. So experience ya mtu mmoja isikufanye you think kwamba maybe
Acha nikwambie kitu moja, ukisema eti nikifind the right person. Kitu moja unapaswa kuwa ukijua as a woman, as a girl, as a person of the female gender, kitu moja unapaswa kuwa unajua, men are selfish creatures. Hakuna siku atakuja kuchague wewe over him. Hakuna siku atai kuja aweke needs zako mbele ya zake. There's no day itakuja akue aseme eti I choose you, I choose you and only you. Hakuna siku kama itakuja. Utangoja sana. Hakuna siku kama there's no such thing. Hakuna kitu kama itai happen. Just focus on yourself. Achana na mambo ya relationship. Hakuna maana ako hapo kukusaidia. Mtu mwanaume ako hapo juu ya nini? Kitu yenye ina nini, kama ina profit atakaa, na kama apati profit ataenda. Bana, focus on yourself.
Hakuna right man, hakuna wrong man. Bana, you love yourself. Hiyo ndio kitu ya maana. Acha kuniuliza mambo ya relationship. Mi hakuna relationship naenda.
Hiyo advice umepea ma viewers wangu, it's enough for real. So si lazima uingie kwa relationship and stuff. You can just live hivyo venye uko na maisha endelee nditni.
Si ndio? Na kama huwezi kaa peke yako, kama huwezi tulia, like kama unaona ukikaa peke yako something is missing, something, kuna kitu iko missing, you need like find hobbies. Na kama ni sex inakusumbua, buy sex toys.
Usiseme hizo stuff kwa channel yetu, bro. Unajua watu watasema kwamba I'm promoting stuff zenye hapana, don't do that.
Haya, si ndio hiyo? Usiniite hapa tena.
Ati?
Kama na promote kitu mbaya usiniite basi.
Yeah, like, wait bro, mbona uko na mauchungu hivyo? Kwani mimi ni ya interview tunafanya. Unajua unaweka feelings ni kama mimi ndio huyo mtu mwenye alikuwa heartbreak. Don't do that. So, tukitoka hapo tuseme tuingie kwa drugs. Venye umesema kwamba huyo your past lover alikuwa drug addict. What's your message to the future? Your message yako yenye unaweza pea the youth people wenye wana consume drugs na in relationships.
Bwana, use drugs responsibly. Kama uko kwa relationship, that's your own problem. Juu sasa uko kwa relationship kwa nini? Mbona uko kwa relationship? Mi sioni sense ya kuwa kwa relationship kwa sababu sasa pombe haijaikosea mtu, haitakukosea, lakini hiyo boyfriend yako atakukosea. Anaweza peana mimba huko nje, anaweza lala na best friend yako. Who knows? Bwana, life is unpredictable. Wewe shikilia tu, mi sikwambii ukuwe drug addict ama nini, nakwambia tu wewe shikilia kitu yenye haikuumizi. Something is toxic, achana nayo. Na pombe ikikuwa toxic kwako, achana nayo. Na kama relationship yako iko toxic, achana nayo.
Nimeona zile watu wakisema kwamba mimi nilikuwa drunk ndo maana nilicheat. Wewe huwezi buy your idea.
Eti?
I was drunk ndo maana nilicheat.
See, you knew what you are, eh?
Hujasikia?
Asa unajua sasa
Ile endelea.
kama sasa tuseme this scenario, let's take this scenario yenye sasa mimi na boyfriend yangu tumeenda tuseme club or something, amepata mtu randomly, wakaanza kuongea, wakaanza kukiss. Hiyo unaweza sema ni pombe, lakini sasa watu wamepanga ku have sex kwa simu, hiyo si ni kitu wameplan, hakuna pombe hapo.
So hiyo yenye mkipatana na mtu when you are drunk alafu misbehave, hiyo I count kama cheating.
Nini?
Hiyo idea ya mlipatana kwa club na mtu alafu things went and went alafu you cheated, hiyo I count kama cheating.
Hiyo ni moment of weakness. But then kuna ile sasa kucheat ile proper sasa, alafu mtu anakuja kukumanipulate, anakwambia eti I was drunk, I did not know what I was doing. Na nigga alikuwa anapanga sex kwa simu throughout, anakuja kukwambia I was drunk, I don't know what I was doing. Bwana, ukichitiwa mara ya kwanza, leave that puny nigga bwana, hakuna venye anakusaidia.
Na venye umesema hivyo, don't you think pia girls wao hucheat?
Eti?
Girls pia si they cheat.
Nikwambia, unaona ukitoka kama ukitoka kwa relationship yenye umezoea kuchitiwa, unaona hiyo relationship ingine utaingia, wewe ndio utacheat wa kwanza ndio usichitiwe.
Wait.
Unacheat kabla ikufike.
Kucheat kwani kwa hivyo unaweza pata someone mwenye ako na pure intentions na wewe, like, kwa sababu someone cheated on you in your previous relationship, you cheat on yeye ndio mwai.
Eti?
Umesema kwamba ukiingia kwenye relationship una cheat wewe jamaa before akucheat. What if huyo mtu alikuja na pure intentions?
Si ndio, sinajua Acha nikwambie, mi sijakuja na ill intentions hapo, lakini nikwambie usiitegemea binadamu, atakufanyia vibaya at some point. Hadi akiwa mzuri aje, atakufanyia vibaya at some point. It's best to cheat before. Ndio akicheat, like itakuwa kitu ulikuwa una expect, ulikuwa unajua okay, ilikuwa bound to happen. Hautaumia sana. Bana, cheat if you have the ability, cheat. Lakini wewe ukisikiza advice yangu ya relationship utashangaa.
Lakini what is the purpose? What is the purpose of you being in a relationship alafu you are cheating on your partner?
Sasa kama wewe, Mungu nisamee. Hebu ni paraphrase hii sentence. Mwenye alicheat on me, purpose yake ya kuingia kwa relationship na kucheat ilikuwa gani? Si angeenda tu akuwe huko nje, endeleze umalaya wake huko nje, mbona alikuja kuninini?
Yeah, you have a point.
Ah.
Uko na point hapa.
Eh. Mbona angeendeleza mambo yake huko nje akakuja akaona nini? Na kama alikuwa anajua anataka kuendeleza shughuli zake mbaya, si angeniambia we are not in a relationship, we are just friends with benefit. Bwana, be clear ukiingia kwa relationship, ndio mtu akuwa anajua na stand wapi. Si tunakuja kwa relationship kucheat, kwani?
Yeah, you're right. Mtu anafaa kuambia intention zako, akwambia kwamba kweli mimi I'm not ready for this. Wacha tukue tu benefit friends alafu that's it.
Eh, that's it.
Oh. Lakini watu mmekuwa na experience mbaya hii Nairobi. Hii Nairobi kuamini mtu, imekuwa ngumu sana. Relationship zinafanya
Uzuri ni kwa hiyo relationship si kutoka na mtoto ama si kutoka na nini na ugonjwa. Hiyo ndio uzuri. Venye nilikuja ndivyo nimetoka.
So ni kama that guy alikuwa anacheat akikuprotect. Don't you see kwamba that guy maybe alikuwa anaangalia na kuprotect hizi kupea ugonjwa?
Ati?
Those are the those,
Mimi na hatujai have sex since December. Ai. Kama si yako mgonjwa, hiyo ni mambo yake.
Na like nakwambia aje, huoni kama maybe yeye alikuwa na kuprotect kama kupea ugonjwa na unasema he was cheating? Tunaona maybe alikuwa na cheat akikuprotect.
Sasa hiyo ni excuse ya kucheat, ulicheat ukiprotect mtu.
Oh, eh.
Ha? Hiyo si excuse.
You don't need to cheat, that's the point.
Bwana, if you feel like cheating, ambia mtoto wenyewe. Me I'm not finding this relationship ikini suit anymore. Just find something new to do. Find hobbies bwana. Find something else to do.
Lakini nimeona na hii idea yenye watu wanasemanga kwamba men can love you lakini they can cheat on you.
Mbele kwa
Always buy your idea.
Wewe unanipenda aje na unaona watu wengine wakiwa better than me?
No, cheating is a one time thing. Una go hivi kama umerudi to your person mwenye unapenda.
Eti? Wewe endelea, wewe basi kama unaona it's not like kitu kubwa, wewe si cheat basi.
Like mimi naona, like unaona men ni different from women. Unajua a man can cheat on you na bado they love you.
Eti mkono inawafanya hata hamwendi mbali. Eti sijui men can cheat and still love you. Hakuna, akicheat anakuchukia.
No, mimi nimeona friends wangu, nimeona my friends wenye wako kwa relationship, they cheat on people, on their girls, alafu bado wanarudi to their girls.
Fanye hivyo, sema umesumbua watu wewe. Hiyo relationship hiyo inakaa aje?
Iko normal, they don't fight hadi.
Iko normal hapo, hakuna kitu iko normal. Hata nikwambie, unaona wasichana wenye wanacheatiwa alafu wanakaa hapo tu, wanakaa hapo wakiwa wamenyevya, either wako desperate ama wametoka kwa familia haina nini, haina baba mwenye father figure mwenye iko. Wewe unaelewa nasema nini? Ah, usiona like ama uko na obsession fulani na huyo kijana.
Na no,
Kama uko na
Na ukicheat na asijue. Ukicheat on your girl na asijue.
obviously kuna point utashikwa. Na akijua na bado endelea kukaa hapo, huyo mtu ako na shida.
Anaweza kuwa hakupendi hadi.
Ingine hadi si love, ingine ni obsession. Na hiyo obsession ikiisha ni hivyo. Unajua wanaume hawajui difference ya kindness, mapenzi na lust. We mi naweza kutreat vizuri juu we ni rafiki yangu, assume mi nataka tukulane. Unaweza kuwa unataka kunikula alafu uconfuse na mapenzi juu unapenda kuhave sex na mimi, una confuse, unadhania unanipenda na unipendi, ni tunapenda kuhave sex na mimi. Vitu zingine si relationship.
Wewe yako ilikuwa gani?
Mimi sijui.
Oh, maybe unaona hadi wewe maybe hata uko kwa relationship na yeye na una complain kwamba that guy cheated.
Eti na complain kama?
Oh, maybe hadi wewe uko kwa relationship ukisema kwamba unaweza kuwa unatreat mtu yeye anaona kama ni mapenzi lakini hauko huko.
Hapana, mi nimesema wanaume wanakuanga hivyo. Hakuna mwanaume mwenye anaweza kuwa kind kwako, like hakuna mwanaume anaweza kuwa kind kwako bure. Lakini msichana anaweza kuwa kind kwako bure.
We have those people.
Msichana anaweza kuwa kind kwako bure. Lakini mwanaume hawezi kuwa kind kwa mtu bure. Ndio maana mi nikikuwa kind kwako, utaassume nakutaka or something. Na mi hata sina interest na wewe. Kwa sababu wanaume hawakuangi kind kwa mtu mwenye hawataki.
Lakini kuna some men wenye wako hivyo. Kuna some kind men. I think tuko three. Me and maybe mimi nakwambia kuna people wenye walikuwa raised properly.
Hakuna kitu kama hakuna
Wapo.
kama nani?
I think I'm one of them mimi.
Wala tu sitaki nifungue mdomo nikiseme venye huu uko.
Kwa hapana, don't do that. Mimi ni mtu mwenye unajua like us tumekuwa friends na wewe for a long time lakini hujaijua kwamba mimi hukuanga kind.
Haya, we ni kind.
Kwani kuna experience gani in life way you may have na mimi yenye ukaona maybe huyu jamaa is not kind?
We ni kind, we ni kind. We ni kind.
Ah, wacha kuisema hivyo so sarcastic.
Si sarcastic, si basi umesema we ni kind, basi we si ni kind.
Like wewe unaona tumejuana na wewe for 6, 3 months I think. Don't you think maybe umeisikia story zangu mbaya wapi ama umeiona mimi kama si mtu mzuri aje? Hizo 3 months tumejuana.
Hebu uliza maswali zenye hutaki kujua ukweli. Don't ask questions you don't want the answer to.
Ah, niko honest, nataka tu kuwa honest. Nataka nijue how people feel about me.
You want the truth, you can't handle the truth. Move forward. Uliza swali next, achana mimi.
Like I wanted you uniambie venye umeniona, venye tumejuana for 3 months. Unaona kama mimi si mtu mwenye niko kind and stuff.
Eti nini?
Venye tumejuana na wewe for 3 months, hauoni kama mimi maybe I'm kind?
Sasa mimi siwezi judge your character na nimejuana nawe for 3 months.
Before tuseme sema kwamba wewe ni kama hutaki ukweli. Are you ready for the truth? Can you say that?
Haya basi siwezi judge character yako nimekujua for 3 months.
Hizo 3 months venye umenijua, how can you judge me?
Kwani nilikuwa nawe kila wakati?
Hiyo zenye tumejuana ndio like nakuuliza wewe umeniona aje as a person mwenye anakaaje?
Unakaa venye unakaa.
Alafu
Sasa ni hivyo.
like paraphrase hiyo. Hauoni kama mimi like character yangu, hauoni kama mimi ni mtu mwenye niko kind?
Very selfish sana. Very selfish as a person.
And
And nini? Unangoja niseme kitu mzuri.
niko selfish. Like nimeikuwa selfish kwako?
Eh.
Oh man, I'm so sorry sikunotice hivyo.
Nataka nikupee instance.
Nipe instance.
Example, ulikuwa ni refund 500 yangu na hadi
Sasa mambo za December. Say thought this is 2026.
Ah, haya basi sasa hii 2026 sasa kama hutaki kuonyeshana wewe ni selfish, ni refund pesa yangu.
Sasa hiyo experience moja ninakufanya unaona kama mimi niko selfish.
Eh, na kwanza unajua tuseme kama mimi ni uassume mimi ni hizi loan, hizi apps za loan. Sasa hiyo pesa ime gain interest. After hapa nangoja kitu hivi nine, hivi 2K hivi ama 1950.
Kwani hiyo interest yako inapanda aje?
Usiniulize maswali mingi. Wewe nirudishie 500 yangu utajua si selfish. Na 1950.
Sawa. Hiyo utarushiwa leo.
Eh, na ukosa kunirushia kwanza hadi mimi nafungua YouTube channel na niambie watu rudishia.
Lakini huyu Daylight, hiyo chat, Daylight is a very amazing woman. Nimepatana na yeye, I've known her for 3 months. She's a very generous girl. Amenisaidia punch yenye unasikia hapo alinitumia nikiwa December kwa sherehe ilikuwa imepigwa. Kamwambia we chip in up. Alitolea maboys form. She's a very kind woman. Na pia she has been supporting me on my podcast. This is the second time I'm jump on this stuff to show solidarity to the hood. So Daylight man, I appreciate you big time. Hadi kusema kwamba mimi ni selfish, I'm so sorry nimekupea hiyo experience, lakini I appreciate you. Appreciate you venye umecome through kwa podcast leo.
Haya. Mhm.
Jump in, umechangia hii mada ya leo.
Mhm.
So any last things zenye unaweza ambia watu about love, relationship and breakup before to wrap up this show?
Ati nini?
Any last words zenye unaweza ambia watu about love, relationship and breakup before to ni summarize this show?
Mi kitu naweza sema kama kitu ikubenefit usikae hapo, na kama kitu inakuumiza usikae hapo.
Na love hapo umeongea kwa relationship na love.
Sisi hiyo ni kila kitu, in short kila kitu. Kama hiyo love haikubenefit usikae hapo, kama hiyo relationship haikubenefit usikae hapo.
Lakini ukisema kwamba kama hiyo kitu iko benefit ukae hapo, so unamaanisha kwamba hadi ukipata someone mwenye atakuwa na pure intentions lakini anataka mgrow na yeye, hautakaa hapo. Unaweza ona kama maybe this guy hautakaa, like roughly.
Hakuna mtu nakaa na yeye, hakuna mtu naenda kugrow na yeye. Eh, hakuna mtu naenda kugrow na yeye. Eh, mimi ni grow na wewe. Eh, mi hakuna mtu naenda kugrow na yeye sahi. Eh, bwana hakuna.
Man.
We grow peke yako alafu tupatane ukiwa usha grow. Juu sasa mimi nakuja sasa tung'ang'ane tuseme sijui tuna grow. Tuna grow nini? We grow alafu mi nitakuja. Juu tu grow pamoja. Kwani si ni mimea? We grow peke yako alafu mi ukisha grow nitakuja. We juu unafanya the growing, we grow tu. Sasa
Oh.
we grow, we grow. Just grow.
Au believe kwamba unaweza patana na mtu campus venye mko huko MKU mpendane na yeye alafu muoane in future?
We mimi hakuna kitu na believe. Hakuna kitu kaa hiyo.
Huyo mtu alikufanyia mambo mbaya sana mpaka kabisa huwezi believe in love kabisa completely.
We kama si mambo na kubelieve in love bwana. Mtu akona option. Ukiamua kugrow na mtu teseke. Haya, we grow, well and good, we teseka tu. Ukiamua uende kwa mwenye asha grow, ukuwe happy, ulilie kwa Range Rover. It's up to you. Ukiamua ulilie kwa mkokoteni, it's up to you. Ukiamua ucheke ukiwa kwa nyumba ya mabati,
Hebu pause hiyo sound. Pause your background sound yako.
hakuna kitu.
Pause your background.
Sisi ni mashine yenye inajenga huko, nataka niende nikaizime pia.
Oh, sio eti ni YouTube inacheza hapo ngoma.
Hakuna.
Hey, Daylight umepeana enough motivation today.
For watu kuachana, si ndio?
Yeah, hebu nitoe loudspeaker. Nasikia echo kwa background.
Hauko loudspeaker.
Yeah, manze, the next time tumepata hey, sauti yako inaongea hapa.
Uko sawa hivyo?
Punguza volume.
Nimepunguza.
Like nasema bado nasikia nasikia echo.
Nimepunguza volume, nimechukua speaker tena.
Oh, hapo hapo sawa, hapo that's nice. Like nasema kwamba the next time kama nitapata I need you to jump on my show manze. Wewe ni msichana mwenye jump on my show. Nikikuhitaji unaruka kwa show yangu. So the next time nikipata another episode, I will glad to host you back. Sasa si wrap it hii show tuone kama tumalize.
Nini?
Hebu fanya wrap it, wrap it.
Eh, maliza maliza.
Aya, so chat, thanks for having you leo Daylight. Umekuja na amazing lessons zenye zimetusaidia. I think my guys wenye wako kwa chat, wenye wataangalia hii show, they'll be glad kwamba ulipeana some essentials about relationship, love and breakup. So bye for jumping on this stuff. Oh yeah.